Ndio katibu mkuu, mimi nimepewa kazi ya kusalimia tu, mwenyewe yupo, sio mie, ila nieleze furaha yangu kwako katibu mkuu kwa kuweza kuja na kuwa chachu ya kufanyika kwa mkutano huu. Nimefurahi sana kwa sababu ni miaka mingi sana sijawahi kuhudhuria mkutano wenye hamasa kama huu. Ndugu katibu mkuu alikuwa mwenyekiti wa vijana mara mbili, na wakati wake ule ndio tuliona mambo kama haya. Kwa hiyo si ajabu kwamba sasa amekuwa katibu mkuu, basi na mambo haya yanarudi rudi. Ndugu katibu mkuu, nakupongeza sana, nakupongeza kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Nakupongeza. Na ulipoteuliwa nilimtumia message rais mwenyekiti wetu, nikamwambia hapa sasa umepatia, chama kimepata katibu mkuu hasa. Na kauli yangu ile haikuwa ni kauli ambayo ya hewa hii, na umethibitisha tangu umekuwa katibu mkuu, umekuwa unafanya kazi ya kukijenga chama chetu, umekuwa unaifanya kisayansi, mambo yanakwenda vizuri tena kwa uhakika. Mimi nakuombea tu afya njema, umri mrefu, ili uweze kukijenga chama chetu. Kazi ya chama ndani ya chama inakwenda vizuri, na kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma inakwenda vizuri. Mke wangu
Kweli mama, picha kamili bado.
mbunge wa Mchinga, nakumbuka ule mkutano wa kuzindua kampeni alipokuja Dr. Samia Suluhu Hassan, ulikuwa hapa hapa kwenye uwanja huu.
Kweli.
Namtakia kila laheri kwenye kazi zake. Nilikubali shingo upande nilipofuatwa na wajumbe wa wazee 15 kutoka jimbo la Mchinga. Kaambiwa kuna wageni kutoka Mchinga, nakutana nao, si na wengine wako hapa. Kama wale wazee wapo, nyoeni mikono. Wale kule nyuma wengine. Wakaniambia sisi bwana tunamtaka mkeo aje kugombea ubunge Mchinga. Kwa tunaomba wewe, tunakuja kuzungumza na wewe ili utusaidie kumwambia kwanza ukubali, alafu tusaidie kumshawishi.
Nikamwambia mimi siwezi kukubali kwa niaba yake, lakini mna hakika mmejiandaa ya kutosha? Maana sitaki mke wangu aje kugombea halafu mkamfedhehesha, mnanifedhehesha na mimi. Wakasema sisi tumejiandaa, tumechoka kutawaliwa na kafu, na tukimkosa yeye hatuoni mbele yetu ikoje. Nikamwambia mimi sina tatizo, lakini sitaki tumwaibishe, tawacheni mkazungumze naye, akikubali sawa. Nikarudi nikamwambia kwamba nimepata ujumbe wa watu kutoka Mchinga, wazee 15 kutoka kata zote wameniomba hili. Wewe ndio mwenyeji huko, pima kama uko tayari na unaweza kupambana nao. Sasa basi, akasema mimi niko tayari kama wewe ukaniunga mkono. Kama mimi kuunga mkono ni jambo ambalo halina maswali. Wewe ndio ubavu wangu. Kwa hiyo akaja akasema nitakuunga mkono. Kwa hiyo mimi nilikuja kwenye kuzindua hapa tukashiriki, nimeendelea kumuunga mkono. Nimeendelea kumuunga mkono katika shughuli zake anazozifanya. Kwa hiyo bibie, wewe endelea kufanya kazi zako, tusiwe na wasiwasi.
Hili ni tela mama, picha kamili bado.
Mimi nipo, nitaendelea kukuunga mkono kama vile ambavyo nitaendelea tu kukiunga mkono chama changu. Kwa kweli nitatamani sana maishani mwangu niishi uhai Chama cha Mapinduzi kikiwa kinaendelea kuongoza, na naamini hiyo itakuwa. Baada ya kusema hayo, nawapongezeni sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.